Na mrithi wa Mungu katika Kristo Yesu. Kipindi ni Yaliyojiri ndani ya mwili wa Kristo kuanzia Jumapili ya tarehe 30 Juni hadi Jumamosi ya tarehe 6 Julai katika jarida la Sonship Spirit kutoka kwenye madhabahu ya Pete ya Muhuri International Ministries, familia ya Soteria, hadi kurasa za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter za wana wa Mungu na watumishi wa Mungu mbalimbali. Nikikuletea kwako taarifa, masomo, nukuu na shuhuda za wana wa Mungu na watumishi wa Mungu hao. Lakini leo bado tunaendelea pia na historia ya utenzi. Basi ni utenzi gani ambao Roho Mtakatifu amekuandalia siku ya leo? Lakini pia na michezo, kipi kilichojiri ndani ya michezo? Basi kaa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi upate kujifunza yale yote ambayo Roho Mtakatifu amekuandalia siku ya leo. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumanne saa 12 hadi 12:30 asubuhi. Jina langu ni Mary Kokwe. Usiondoke mahali hapo, kaa hapo uweze kupata kujifunza. Na tukianza moja kwa moja hadi Pete ya Muhuri Dar es Salaam, tunayo nukuu inayosema, Bwana ndiye malisho yetu, yeye anatuhudumia usiku na mchana, majira yote, nyakati zote, kiroho na kimwili, kupitia meza ya Bwana. Unaweza kusoma zaidi Yohana 10 mstari wa 9. Lakini kuna nukuu nyingine kutoka Pete ya Muhuri Dar es Salaam, naye inasema, Je, wajua fedha ni kipawa cha thamani cha utajiri ambacho Mungu ameweka ndani yako na hakuna anayeweza kukupokonya. Unaweza kujifunza zaidi kupitia Hagai 2 mstari wa 8. Tunazo shuhuda na shuhuda za Bwana ambazo ni urithi wetu pamoja na kwa vizazi vyetu. Zaburi ya 119 111. Tunao ushuhuda huu uliotufikia nao unasema, ninamtukuza Mungu Baba katika Kristo Yesu kwa kulitimiza neno lake. Amenifanya kuwa mshuhudiaji wa lile neno ambalo aliwahi kuniambia, huku nikinukuu, Wilbert mwanangu, mimi Mungu nimewekeza vitu vya thamani ndani ya wana wako, visimamie. Hakika neno hili ni kweli na hakika. Siku ya Jumamosi baada ya mkutano wa wachungaji Aleph House of Word and Faith Kigamboni, tulimpokea mtu aliyekuwa mgonjwa mno kiasi cha kushindwa kutembea au kusimama mwenyewe. Na walisema alikuwa akiumwa saratani ya ini. Walipokuja niliamua kuwapisha wana na ukuhani wa kifalme wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, ili wafanye yale tuliyojifunza katika darasa kuhusu karama ya uponyaji wa magonjwa na udhaifu mbalimbali. Walimshughulikia hakika, lakini pia sio kupona tu hapo hapo, bali pia alipokea na wokovu. Hakika ilikuwa ni ushuhuda na shuhuda kwangu na kwao ambao walitumiwa na Roho wa Kristo Yesu kuponya. Huyu ni mwana wa Mungu kutoka huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri, Hagai 2:23. Kutoka nchini India, mwinjilisti George Macha, tunayo nukuu hii inayosema, Roho Mtakatifu ni mlinzi na mtunzaji kuliko kampuni yoyote ya ulinzi iwezavyo kulinda, kuliko uwezo wowote na teknolojia na sayansi ya kuhifadhi na kutunza. Jifunze zaidi kupitia Zaburi ya 127 mstari wa kwanza. Tunao nukuu nyingine kutoka kwa mchungaji Faraji Chembe, naye anasema, pesa ni kufunuliwa na kufahamu vipawa tulivyo navyo na kuvitumia huku tukifahamu hakuna yeyote anayeweza kutunyang'anya. Unaweza kujifunza zaidi kupitia Warumi 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Kutoka kwa mtume wa Kristo Wilbert Maridadi, tunao nukuu hii inayosema, neno la Mungu ni afya na uzima, si kwa roho zetu tu, bali hata uboho wa mifupa yetu. Mungu amenifundisha kwamba neno lake li hai na lina nguvu. Mtu anaposhiriki mstari kutoka katika neno lake Mungu hunisukuma kujumuisha kikamilifu katika mawazo yangu.
Mwana wa Mungu, tunao tangazo la muhimu kutoka Pete ya Muhuri House of Printing, Publishing and Design. Wanakuambia uweze kupata kuwahi nakala yako ya vitabu cha Maombi Ndani ya Ufalme wa Mungu Kao la Raha cha Mtume Wilbert Robert Maridadi, lakini pia cha My New Home House of Grace cha Mtume Patson Justin Munanka na My Father's Blessing cha Mtume Venita Jafes katika bookshops mbalimbali nchini. Na tukianza na House of Wisdom Bookshop NHC Posta Dar es Salaam, Kimahama Bookshop Arusha, Kase Bookshop Arusha. Mwokozi apewe sifa milele. Na sasa tukienda moja kwa moja kutoka katika mitandao ya kijamii ndani ya huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri, mtandao wa Instagram, ukurasa wa Kingdom Protocols. Tunayo nukuu ya leo katika makavazi ya Pete ya Muhuri, kinukuu moja kwa moja hadi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24, Julai 11, 2023. Inasema, zawadi pekee kwa mtu mwenye maono ni kumuombea. Waefeso 6 mstari wa 18 hadi 20. Huyu ni Mtume Wilbert Robert Maridadi. Tunalo tangazo kabla ya kwenda nje ya huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri kutoka katika mitandao ya kijamii. Hii ni biashara maridhawa kabisa iendayo kwa jina la The Modern Farm, wakijishughulisha na uuzaji wa juice za aina zote, smoothies na shakes, matunda ya kila aina, uji mzuri, tende, korosho, maziwa, mabogalishe, saladi zote, nyama, supu ya mboga mboga, mihogo ya kukaanga, mishkaki, nyama choma, samaki, maziwa mtindi, asali, viungo kama karafuu, mdalasini. Mwisho lakini kuna unga kabambe kabisa wa uji wenye protini na vitamini kwa ajili ya watoto, wazee na watu wasiokuwa na hamu ya kula. Wanapatikana Mwanza, Balewa Road opposite na jengo la Eka Cliff karibu na ofisi za jiji la Mwanza. Wasiliana nao kwa namba za simu 0656 688690 au tembelea kurasa wao wa Instagram The Modern Farm 21. Lakini pia unaweza kupata kuoda huduma hii moja kwa moja na ukapatiwa delivery kwa kupitia application inayofanya kazi pamoja nayo inayoitwa Orderness. Na sasa tukienda moja kwa moja hadi nje ya huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri kutoka mitandao ya kijamii, ukurasa wa Mtume Dr. Abel Damina anayo nukuu hii inayosema, ghadhabu ya mwanadamu haifanyi kazi mbele ya haki ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu ni matokeo ya kutokuwepo kwa uzima wa Mungu na hukaa ndani ya mtu asiyeamini. Hayo yote ndiyo yaliyosomwa kutoka katika kurasa za mitandao ya kijamii. Lakini tunao tangazo lingine tena la muhimu kabisa, Royal Priest Cleaning Company. Kampuni hii ni washirika wenza pia pamoja na kipindi hiki cha Yaliyojiri katika kuendeza Injili ya Yesu Kristo. Kampuni hii inahusiana na swala zima la usafi, usafi majumbani, usafi mashuleni, usafi mahotelini, usafi mavyuoni, lakini pia usafi wa kapeti, lakini na utengenezaji wa bustani. Hivyo kwa huduma bora za usafi na uhakika, wasiliana na Royal Priest Cleaning Company kwa namba za simu 0755 869134 au 0655 007703. Lakini pia unaweza kutembelea kurasa wao wa Instagram royal_priest23. Tukienda moja kwa moja hadi Roho wa Neema, Vipawa, Ugunduzi na Matendo ya Kinabii. Siku ya leo tunao historia ya utenzi. Utenzi huu unakwenda kwa jina la Jina Lake Yesu Tamu. Wakati John Newton alipotawazwa kuwa msimamizi wa parokia ya Olney huko Buckinghamshire, Uingereza, baada ya maisha magumu ya zamani ya kufanya kazi kama baharia na mfanyabiashara wa watumwa, alizingatia sana kuwahudumia watu Kwa njia ambazo zilipita zaidi na zaidi ya ibada ya kila juma. Alianza kupanga makusanyiko ya kiroho katika juma hilo. Moja Alhamisi alasiri kwa ajili ya watoto, ambapo aliwafunulia maandiko na kwa njia yao ndogo ili waelewe kwa ufahamu wao huo huo. Na moja jioni kwa watu wazima kuruhusu sala pamoja na mafundisho. Kwa mikutano hii, Newton alianza kutunga vifungu vidogo vya mashairi na kuimbwa, pengine kama njia ya kufupisha na kukazia masomo ya maandiko katika akili na mioyo ya washirika wake. Kuhusu utunzi wake wa nyimbo hizi, Newton hakuwa mshairi mashuhuri na hakujifanya kuwa mmoja wa washairi wengine wa kipindi hicho. Alikuwa akiandika kwa ajili ya watu wa kawaida na akazifanya nyimbo zake kuwa rahisi hivi kwamba hawa wangeweza kufuata na kuelewa. Katika haya yote alichukua dokezo zake kutoka kwa Dr. Watts. Newton alikuwa na kalamu iliyo tayari, mawazo fulani, hisia zenye kina, ujuzi wa maandiko na nia ya haraka. Hatimaye Newton alitunga zaidi ya nyimbo 200 na kuziunganisha na 68 zaidi kutoka kwa rafiki yake William Cowper ili kuchapisha kitabu cha utenzi kiitwacho Olney Hymns. Kitabu hiki kilipata umaarufu sana huko Uingereza na Amerika, kwani kiliteka roho na teolojia ya uamsho wa kiinjili uliokuwa ukifanyika siku hizo kupitia huduma za George Whitefield, akina Wesley na wengine wengi. Wimbo wa jina lake Yesu Tamu, ama kwa Kiingereza How Sweet the Name of Jesus Sounds, ulichapishwa katika Olney Hymns chini ya kichwa cha jina la Yesu. Ulitokana na kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 1 mstari wa 3. Manukato yako yanukia vizuri, jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa, kwa hiyo wanawali hukupenda. Kulingana na shajara yake, Newton alikuwa akihubiri kutoka katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 1 mstari wa 3, Jumapili ya tarehe 3 March 1765. Katika maelezo yake ya mahubiri alisema haya yafuatayo: Jina la Kristo linajumuisha ufunuo mzima kuhusu yeye. Yeye ni nani, kile ambacho amefanya, yote tunayosoma kuhusu upendo wake, nguvu zake na ofisi yake, hufanya sehemu ya jina lake kuu na tukufu. Nafsi inayofundishwa na neno na Roho wa Mungu huelewa kidogo kati ya mambo haya, hupokea hisia ya upendo na shangwe, hivi kwamba sauti yenyewe ya jina lake ni tamu kuliko mziki masikioni, tamu kuliko asali kwa ladha. Hiyo ndiyo historia fupi ya utenzi. Unaweza kutuandikia maoni kwa kitu gani umejifunza kutokana na historia hii fupi. Michezo. Katika michezo wikendi hii tumeshuhudia mipambano mikali ya hatua ya robo fainali katika michuano ya Ulaya Euro 2024 na huko bara la Amerika katika michuano ya Copa America. Hivyo tukianza na bara la Ulaya, siku ya Jumamosi kulikuwa na mechi za visasi, ufundi mwingi na pia mechi za kustaafishana soka. Timu ya taifa ya Hispania imeendelea kupeleka moto kwa kila timu inayokutana nayo na kuweka rekodi ya kushinda kila mchezo katika michuano hii ya Euro baada ya kufanikiwa kuwaondosha kwenye mashindano wenyeji Ujerumani kwa kuwachapa kichapo cha magoli 2-1 katika mchezo mkali na wenye ufundi mwingi. Hispania walikuwa wa kwanza kupata bao mnamo dakika ya 57 kupitia kwa Dani Olmo aliyeingia mapema kabisa dakika ya 8 kufuatia kuumia kwa Pedri aliyegongwa na Toni Kroos.
Goli hili lilitokana na kazi nzuri ya kinda Lamine Yamal aliyefanikiwa kufikisha asisti ya tatu katika mashindano hayo. Florian Wirtz aliyeingia sub pia kipindi cha pili alifanikiwa kuisawazishia Ujerumani dakika ya mwisho kabisa ya kipindi cha pili na kulazimisha mechi kwenda extra time. Baada ya kupiga ni kupige za muda mrefu, Mikel Merino alipeleka mkuki mchungu kwa wenyeji dakika za jioni kabisa. Ujerumani wakiwa wamesinzia na kufikiri mechi inakwenda matuta kwa kufunga goli zuri kabisa la kichwa akimalizia krosi nzuri ya Dani Olmo. Kwa matokeo hayo, Hispania wamefanikiwa kuingia katika hatua ya nusu fainali na kuendeleza ubabe wao dhidi ya Wajerumani baada ya fainali ya 2008 kuchukua ubingwa tena mbele yao. Pia wapenzi wa soka tumeshuhudia kiungo fundi na kipenzi cha wengi Toni Kroos akiwa amestaafishwa rasmi katika soka. Katika mechi nyingine siku hiyo ya wababe, Ufaransa dhidi ya Ureno, ikiwa ni mechi ya marudio ya fainali ya 2016 kule nchini Ufaransa ambapo wenyeji walipoteza kombe mbele ya Wareno. Safari hii Ufaransa wakafanikiwa kulipa kisasi kwa kuwaondosha Ureno kwa mikwaju ya penati 5-3. Golikipa wa Ureno Diego Costa aliyeweka rekodi ya kuwa kipa wa kwanza kupangua mikwaju ya penati mitatu mifululizo katika michuano ya Euro baada ya kufanya hivyo katika hatua ya 16 bora dhidi ya Slovenia, alikutwa na penati za kibabe kutoka kwa Wafaransa na kuambulia patupu katika penati zote. Kwa matokeo hayo, wababe Ufaransa wanakutana na Hispania sasa katika hatua ya nusu fainali. Moto utawaka kweli kweli siku hiyo. Waingereza wazee wa It's Coming Home wanakwambia mdogo mdogo ndio mwendo. Katika mechi yao dhidi ya Uswisi walilazimika kutoka nyuma na kusawazisha na kufanya mechi ingie hatua ya matuta. Uswisi walikuwa wa kwanza kupata goli kipindi cha pili kupitia kwa Embolo na Starboy Saka akaisawazishia Uingereza goli zuri dakika ya 80 ya mchezo na kufanya mechi kuisha kwa bao 1-1. Kipa wa Uingereza Pickford alifanikiwa kuondoa mkwaju wa kwanza wa beki kutoka Man City Manuel Akanji, na baadaye zikapigwa penati za kiufundi kuanzia kwa Cole Palmer, Jude Bellingham, Ivan Toney, Saka na msumari wa mwisho kugongolewa na Trent Alexander-Arnold na kufanikiwa kuingiza Uingereza hatua ya nusu fainali kwa ujumla. Waholanzi nao walilazimika kutoka nyuma baada ya kutanguliwa kwa goli kipindi cha kwanza na kufanikiwa kupindua meza kipindi cha pili kwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Huyu alikuwa ni Cody Gakpo aliyepeleka furaha kwa Wadachi na kuendeleza rekodi yake nzuri katika michuano ya kimataifa kwa kufikisha magoli 4 sasa na kuwa mfungaji anayeongoza kwa magoli mengi mpaka sasa katika michuano hii. Kwa matokeo hayo, Waholanzi sasa wanakwenda kuonyeshana umwamba na Waingereza katika hatua ya nusu fainali. Tukikwea pipa kutoka bara la Ulaya mpaka bara la Amerika, michuano ya Copa America imeendelea tena katika hatua ya robo fainali ambapo Ijumaa alfajiri wabingwa watetezi Argentina walilazimika kutegemea ubora wa golkipa wao Emiliano Martinez katika hatua ya mikwaju ya penati. Hii ni baada ya kutolewa jasho kweli kweli na Ecuador na kulazimishwa sare ya 1-1 ndani ya dakika 90 za mchezo na mechi kwenda hatua ya matuta. Kapteni Lionel Messi alikosa penati ya kwanza kwa kugongesha mwamba, lakini kipa kutoka Aston Villa aliendelea kuweka rekodi bora kabisa katika mikwaju ya penati baada ya kuokoa michomo miwili na kuingiza Argentina hatua ya nusu fainali. Jumamosi alfajiri, Canada katika michuano yao ya kwanza kabisa ya Copa America walifanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali baada ya kutoka nyuma na kusawazisha dhidi ya Venezuela na kuwaondoa kwa mikwaju ya penalti. Kwa matokeo hayo, Canada wanakwenda kukutana na Lionel Messi na Argentina katika hatua ya nusu fainali. Alfajiri ya Jumapili kulikuwa na mechi mbili ambapo Colombia waliendeleza moto wao wa kutofungwa kwa mechi ya 24 sasa baada ya kuibamiza pasipo huruma Panama kwa goli 5-0. James Rodriguez ameendelea kuwa na rekodi nzuri katika michuano hii baada ya kufikisha assist 5 na goli 1 katika michezo minne aliyocheza. Kwingineko, Brazil waliangukia za uso kwa kuondoshwa mashindanoni baada ya kufungwa kwa mikwaju ya penati 4-2 baada ya sare ya bila kufungana na Uruguay. Kwa matokeo hayo, Uruguay chini ya Bielsa wanakutana na Colombia katika hatua ya nusu fainali ambapo bila shaka itakuwa ni bonge la mechi inayotukutanisha timu mbili ambazo zipo kwenye ubora wa hali ya juu kwa sasa. Katika jukwaa la michezo wiki ijayo, tutakuletea pia chambuzi za kina za sajili za vigogo wa soka hapa nchini Tanzania, Simba, Yanga na Azam Football Club, huku tukikuangazia kwa undani wachezaji wote waliosajiliwa na kwa nini wamesajiliwa. Kaa mkao wa kula, maana hakika mambo ni mengi ambayo yanakwenda kujadiliwa siku ya wiki ijayo katika kipengele hiki cha michezo. Kibonzo. Kibonzo siku ya leo ninakuletea maana ya neno la Kiswahili bupuru au kichwa bupuru. Bupuru maana yake ni kichwa bila ya kuwa na ufahamu. Na hiyo ndio maana ya bupuru. Basi unaweza kutuandikia maoni yako kuhusiana na kibonzo hiki, nasi tutasoma moja kwa moja katika kipindi kijacho. Kibonzo hiki kimeletwa kwenu kwa hisani ya kampuni iitwayo Ageless Company, kampuni ijishughulishayo na uuzaji wa bidhaa mbalimbali za urembo. Wanapatikana mkoani Dodoma, barabara ya 6 mkabala na benki ya NMB. Kwa huduma za nguo za ndani, cheni, hereni, saa na accessories zote, wasiliana nao kwa namba za simu 0738251218 au tembelea kurasa wao wa Instagram ageless_trends. Lakini tunalo tangazo maalum, na tangazo hili huenda moja kwa moja hadi siku ya tarehe 8 mwezi wa 8, siku ambayo imepewa kwa jina la Visionaries Are Celebrated ndani ya taifa la Pete ya Muhuri. Ni siku maalum ya kusherekea maono yaliyowekezwa na Mungu Baba ndani ya wana wa Mungu. Hivyo hapa utakutana na maonyesho ya makampuni pamoja na biashara mbalimbali wakifunua utajiri mkubwa wa ufalme wa Mungu kupitia mawazo hayo. Nyote mnakaribishwa siku hii maalum kufurahi pamoja na wana wa Mungu kutoka katika taifa la Pete ya Muhuri. Taarifa zaidi kuhusu mahali ambapo sherehe hizi zitafanyika zitatolewa rasmi kupitia hapa hapa Yaliyojiri. Kaa mkao wa kula, maana mambo ni mazuri, mambo ni mengi. Tarehe 8 mwezi wa 8 si ya kukosa. Na huu ndio mwisho wa kipindi cha Yaliyojiri ndani ya Mwili wa Kristo. Kupata nakala yako ya jarida hili, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia namba za simu zilizoambatana na video hii. Lakini pia unaweza kututafuta moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii Yaliyojiri ndani ya wiki. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa WhatsApp uweze kupata kupokea nakala yako hii moja kwa moja. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumanne saa 12 hadi 12:30 alfajiri. Lakini pia unaweza kutangaza nasi biashara yako, maana hakika tungependa kukua pamoja nawe. Basi unaweza kuwasiliana nasi pia moja kwa moja kwa kupitia namba hizo zilizoambatana na video hii.
Msomaji wako nilikuwa mimi Mary Kopo, hivyo tukutane tena wiki ijayo. Kwa maoni, ushauri, usiache kusubscribe na kulike page yetu hii ya Yaliyojiri ndani ya wiki. Kwa yale yote ambayo umejifunza, basi tuandikie maoni na ushauri na mirejesho, maana hakika tungependa kusikia kutoka kwako. Hadi wiki nyingine tena, uwe na siku njema na wiki yenye baraka tele. Kwaheri.